Alikuwa kwa nini? Alifanya nini? Alitufundisha hapa kwamba kutukuza, usitutukuze sisi, litukuze jina lako.
Jina lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu huku nje wanauliza Mungu wako ako wapi? Haleluya. Wanauliza Mungu wako ako. Kwa nini waulize? Kulingana na yale mambo unapitia, kulingana na yale maisha unaishi, kulingana na vile, yani vile watoto wako wanakuuliza Mungu wako ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wao wameamini zile sanamu wanatembea nazo shingoni ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 37 kuanzia tu mstari wa kwanza. Tutaenda polepole. Haleluya. Na yaani hapa ujumbe ni kwamba mwanzo wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Huu si mwaka si tunaanza. Mimi nafundisha ujumbe mwingine kwamba ni
Mwaka.
mwanzo wa jeshi. Mwanzo wa jeshi lazima ujue. Ukisipotambua mwanzo wa jeshi hautajua chenye kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe andika tu mwanzo wa jeshi, mwisho wa saa utanielewa. Kuanzia mstari wa kwanza.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
akaniweka chini katikati ya bonde,
akaniweka chini katikati ya bonde,
nalo limejaa mifupa.
nalo limejaa mifupa.
Akanipitisha karibu nayo pande zote,
Akanipitisha karibu nayo
pande zote.
pande zote, na tazama,
Na tazama, palikuwa na mifupa mingi
palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Akaniambia, mwanadamu,
Akaniambia, mwanadamu,
je, mifupa hii yaweza kuishi?
je, mifupa hii yaweza kuishi? Sikiza jibu. Wewe jibu lako linakuaga nini? Jibu la watumishi jamani.
Yes, ndio.
Mimi niko na huduma bana. Hii mifupa itaishi.
Itaishi.
Mimi niko na huduma. Hii mifupa itafanya nini?
Itaishi.
Itaishi. Sasa sikiza jibu lenye unafaa kujibu.
Nami nikajibu, Ee Mungu, wajua wewe.
Ehe. Mungu wajua wewe.
Akaniambia tena,
Unaona hapo? Mungu wajua, lakini watumishi sisi.
wewe.
Mimi ni mchungaji bwana, nilianza huduma mwaka wa. Hii ni jambo dogo sana kwa.
Kwangu.
Haleluya. Hii ni hamjawahi kutana na watumishi kama hao. Hii ni jambo dogo sana kwangu. Nimefanya huduma miaka na kuhesabia miaka, hata mwingine alianza huduma kabla hujazaliwa. Ehe, tuendelee.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
Akaniambia tena, toa unabii. Sasa unaona, ukiambia Mungu unajua, hawezi kuambia toa unabii, si unajua? Sasa kama unajua Mungu akwambia ufanye nini? Sasa umeshajua, unawachwa hivyo. Unaanza kung'ang'ana na kuomba, unaanza kung'ang'ana na kuomba, unang'ang'ana na kuomba, unaanza kusema Mungu umeniacha. Si amekuacha wewe, ndio umemwambia unajua. Kama mtoto anajua kupika wali, si unamnunulia unamwekea hapo. Alafu wewe unaenda, si unajua kupika, jipikie. Lakini akikwambia sijui, mama utaangalia ampikie, amwambie sasa hayo maangalia hayo maji yakipungua, toa. Tuendelee.
uiambie, enyi mifupa mikavu,
Uiambie mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana, si neno la mchungaji.
lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya,
maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi.
Nami nitatia mishipa juu yenu,
Nami nitatia mishipa juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
na kuwafunika ngozi,
na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi,
na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamurivyo. Tungojee hapo. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu, wewe ni kimbilio la kila mmoja mahali hapa. Naomba ile neno si tunasoma tu kama wanadamu, lakini wewe ukiwa pamoja nasi utafundisha kila mmoja jinsi upendavyo wewe. Kwa vile ile nafsi inaposikiliza, naomba uielekeze, na hata kama atatoka kanisani aende kwake nyumbani, mfuatilie na mafundisho yako ili akaendelee kulielewa neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mwanzo wa huduma. Saa ile umejitambua kwamba naweza tumika. Saa ile Mungu amejua ya kwamba niko na chombo mahali. Saa ile Mungu amejua niko na chombo mahali, sasa yeye anaenda kutembelea ile chombo. Sasa akishakuuliza, angalia hii eneo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hili eneo. Wewe ukiangalia eneo, wewe angalia tu eneo, usitoe ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wachungaji, Mungu akituonyesha mahali, hebu angalia ile eneo, sisi ndio tunasema nikifungulia hapa kanisa, hii kanisa itakuwa nzuri zaidi. Kumbe Mungu anajua amenileta hapa. Sasa unakuwa unajua chenye hujui kwamba Mungu amekutuma hapo kwa ajili gani. Sasa wewe umetumwa mahali ukajifanya unajua. Sasa hapo watumishi wengi ndio wanaachwa na Mungu. Unakuta mtumishi badala hahubiri hapo mahali ametumwa na Mungu, anahubiri anaona ni pagumu, anataka kurudi mahali aliko. Anasema hii huduma ya hapa ni ngumu, heri niende mahali fulani. Lakini ukishatambua ya kwamba ni Mungu amenileta hapa, kitu cha kwanza unafaa kuambia Mungu, mimi sijui hata haya maeneo watu siwajui, hata haya maeneo sijui walikuwa wanatumia miungu gani, haya maeneo sijui wameamini nini, nifanyeje? Ndio Mungu akwambie, angalia maisha wanaoyaishi. Unatembea ukiona maisha yenye wanaishi. Je, hawa watu wanaweza tajirika? Wanaweza tajirika. Si wako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe inafaa ujibu, wajua wewe. Kama wanaweza tajirika ni wewe unajua. Kama wanaweza kombolewa ni wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akwambie fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda step by step. Vile neno limesema njoo tusemezane. Sasa wewe umeenda unasemezana na Mungu. Unajua kuna mtu mwingine, ndio maana nimesema hata mwenye alinunua viti, wewe ukiongea naye wewe ukiwa mchanga kiroho utakosana na yeye. Haleluya. Utakosana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa wewe, mimi niliwaambia hivi, ukiwa katika utumishi, ukiwa umeokoka, usiokoke mpaka ukapita kiwango chako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu ameokoka mpaka akapita kiwango chake. Unajua nilisoma mahali Biblia iliniambia kwamba usiwe mwenye haki kupita kiasi. Sasa nikashindwa. Usiwe mwenye haki kupita. Sasa hiyo tunasemaje na Biblia imesema? Na tunang'ang'ana kuwa mwenye haki, kumaanisha hakuna mwenye haki. Kama naambiwa hata nikijaribu kujivika haki, naambiwa nisiwe mwenye haki kupita, kumaanisha kila wakati nitakana nisijifanye mwenye haki, sababu siwezi pita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa zile aliambiwa tabiri, tena akaambiwa maneno ya kutabiri.
Hakusema tu atabiri, aliambiwa tabiri hivi. Na ndio maana niliwaambia mi huduma yangu huku napenda kumsikiliza Mungu anasema nini. Nikisikiliza watu wa Eldoro nitakimbia asubuhi. Haleluya. Na ndio maana nimewaambia asubuhi, mimi ni vingi wananiongelea, sio sijui, najua. Lakini chenye mimi najua nikutana kwa mtumishi wa Mungu nabii, chenye ataona najua, nataka nijue chenye atao. Wacha umbea, umbea huwa huonekani kwa unabii. Wewe tengeneza wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unakuta hapa, ili huduma yako ipande, usiende kwa Mungu kama unajua kuhubiri. Usiende kwa Mungu kama unajua kuomba. Usiende kwa Mungu kama uko na pesa unajua mahali utatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu anaomba lakini kuna jibu anataka lije na hajui jibu la Mungu. Sasa hapo unakuta watu wengi muujiza kufanyika inakuwa shida kwa sababu wamejivika haki kupita kiasi. Kitu cha kwanza ujue, si wewe peke yako unaomba duniani. Na tunaambia Mungu mwenye haki ni mmoja. Na hujui katika hao watu wanaomba maombi yao yako level gani. Haleluya. Hata wewe na akili zako, kuna mhubiri unaweza muangalia kwa TV ukasema huyu mhubiri ako sawa. Umemwangalia wapi? Ukajua huyu ako. Wewe usawa wako unatoka wapi? Kama yule wewe mwenye unajiona uko sawa, umeona mwingine ako sawa. Wewe na wewe uko wapi? Haujijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hata Yesu alisema, jamani, huku kijijini watu wanasema mimi ni nani? Yaani hata yeye alitaka kujua kijijini.
Jua maana watasema
Sababu alijua watasema huko kijijini watu wanasema wewe ni nani? Watu wanasema wewe ni mkubwa wa mapepo. Oh, wewe ni sijui mtoto wa nabii mkubwa, sijui wewe ni na akawauliza, na nyinyi ambao tunashinda na nyinyi, mimi ni nani? Kwa hiyo tunaweza kuwa na kuhubiria kila siku lakini hujanijua.
wewe hujajua.
Kuna yule ananijua, hata akisikia wakiongea huko nje Pastor Amiri amefanya, anasema hapana, yule namfahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaelewana? Mimi hapa Eldoret nimepewa wanawake wengi kabisa, si ati sijui. Wanawake wengi nimepewa. Haleluya. Lakini kwa vile naambia Mungu unajua wewe, inabidi mimi ninyamaze. Siwezi mpeleka polisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Sasa hapa saa ile unaanza mwaka, yale maswali yako yote ya mwaka jana ndio unafaa ukae chini. Kama unaona utasahau, andika kwa karatasi. Ambia Mungu, huu mwaka nitarajia kufanya hii, si kufanya. Nilitarajia kufanya hii, si kufanya. Nilitarajia kufanya hii, si kufanya. Hata mwingine alitarajia kuolewa, hajaolewa. Kuna mwingine alitarajia kuoa, hajaoa. Kuna mwingine alitarajia kununua gari, hajanunua gari. Kuna mtu alijaribu kufungua kanisa, hajafungua. Kuna mwingine alijaribu kwenda kufanya huduma mahali, hajaenda kufanya. Halo? Kaa chini uandike. Ukishaandika uambie Mungu, haya maneno yote vile yatafanikiwa, wewe Mungu unajua. Labda umeandika ya kwanza, unataka iwe ya kwanza, kumbe ni ya 10. Lakini ukishaambia Mungu wewe unajua, sasa Mungu ndiye atakuelekeza. Unapitia huyu mtu anakuletea maono, huyu atakusaidia, atakusaidia. Na ukienda kumtembelea pia anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile kitu umeambia Mungu mimi sijui. Mimi hata watoto wangu wanawaambia, mimi mnaniita mchungaji ndio, lakini hata uhai wangu peke yangu, waacha watu wengine. Watu wengine wachana na naanza na mimi. Uhai wangu peke yake sijui uko wapi. Ama nani anajua uhai wake mahali yuko anifundishe siri.
Halo? Kama uhai wangu mimi sijui uko wapi, niko na haki gani ya kueleza mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana huwa nawaambia unaweza ukahubiri Injili, kitu chenye natakana ung'ang'anie kuomba Mungu, Mungu nisaidie siku yangu ya mwisho ukija unikute mahali pasawa.
Yes.
Amen.
Amen. Ndio.
Sababu labda Mungu atakuja sasa umekosana na mke wako umefura. Sasa Mungu amefika, je, utaingia?
Kuna hiyo.
Mwokovu wa miaka mingi. Utaingia? Sasa Mungu atakuja akuta umemrusha mtu mwenye amekulimia shamba. Na saa hiyo Mungu amekuja. Utaingia? Sababu anasema nitakuja kama mwizi. Sasa atakuja kama hujajipanga. Jumapili, akija Jumapili watu wengi wataingia. Halo. Akija Jumapili watu wengi wataingia. Kwa hivyo uweke kwa hesabu yako haji Jumapili. Haleluya. Haji.
Na akitaka awahi aje Jumapili ya harambee. Wapata wale wa
Mtumishi amesema akitaka awai aje Jumapili ya harambee.
watakuwa wako nyumbani.
Watu watakuwa wako nyumbani wameogopa harambee. Haleluya. Sasa ndio maana unaambiwa usijiweke haki kupita kiasi. Tuseme tu mfano, tuseme tu kweli, kama hujakasirika kuanzia tarehe 1 mpaka saa hii, mwaka hata hujafika katika hata kuota bado, kutoka tu tarehe 1 mpaka hapa. Kama wacha, unajua kuna mwingine anakasirika lakini anaficha hasira yake, lakini Mungu anajua huyu amekasirika.
Anajua.
Halo, na hiyo ndiyo mbaya kabisa, sababu huyo ndiye anakuandikia makosa na ameshajua umekasirika. Sawa? Kama hujakasirika kuanzia tarehe 1 mpaka saa hii, inua mkono wako juu. Mimi nimekasirika sana, kwanza nilikosa pesa. Haleluya. Sasa unaona, sasa ukisema umejivika haki, kuna wakati utapatikana umekasirika, lakini kwa ajili wewe ni mtumishi, inabidi umeze tu ile hasira, lakini Mungu anajua huyu. Kwanza kila kitu tunafaa tuambie Mungu, unajua wewe katika hii shida zangu mimi nang'ang'ana hivi, mimi nang'ang'ana hivi na upumbavu wangu, wewe unajua.
Unajua wewe. Amen.
Unajua ukisoma neno, ukitafakari, kuna kitu utajifunza. Biblia inasema makosa haya inaenda kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Je, wa familia yako ni yupi alikosa? Ni kizazi gani kilikosa? Unakijua? Wewe unajua wewe ni kizazi cha ngapi? Haleluya. Wewe unajua wewe ni kizazi cha kwanza? Ama unajua wewe ni kizazi gani kwanza? Kwa ukoo wenu wewe ni kizazi gani? Haleluya. Unaweza kuwa umeokoka, wewe ni kama daraja ya kupitisha watu wengine, lakini wewe upate ubaki wapi?
Huko
Pale. Wewe ni nini? Sema ni nini? Wewe ni kibao cha kuonyesha kanisa la Superpower liko wapi, na mahubiri hutawahi sikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwanzo wa leo ukishaandika shughuli zako zote zenye unatarajia, unafaa uweke ili usisahau hata moja. Halafu uambie Mungu, haya mambo yote ninayatamani, lakini mimi sina uwezo, unajua wewe. Sasa unaomba ombi la kwamba Mungu niongeleshe kuhusu haya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu nampenda sana. Na unajua mimi huwa napiga story kupata injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Story huwa napiga kupata injili. Sababu nisipopiga story sitapata injili ya kukuhubiria. Nitaanza kukuhubiria kisomo badala ya kukuhubiria kiroho. Kisomo nafuata, najua nikianza hivi naenda hivi naenda hivi na mpaka nifikishe hapa, ujumbe wangu utakuwa imekamilika. Na kiroho iendi hivyo. Kiroho kwanza hujui cha next ni kipi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unakuta, ndio tulikuwa tunaongea na dada akasema, aliulizwa swali, huyu Yesu alibeba mizigo zako, kwani sako nimebeba mizigo ya watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amebeba mizigo. Watu wengi hawajui hii neno inaendaje. Anaona Yesu alibeba mizigo ya watu wengi. Sasa huyu Yesu tumemchoka. Haleluya.
Amen.
Lakini nafasi ya Yesu ni kama jaji. Umefikishwa na makosa pale, sasa yeye ndio kuamua. Kuna mwingine umekosa kosa kweli, lakini akikuangalia anaona huyu mtu hii kosa ni kosa lake la kwanza, wacha tu nimfungulie. Akishasema wewe kulingana na hiyo kosa nimekufungulia na usikose tena, hata mwenye alikushtaki hana nafasi yake hapo.
Tena.
Ako na nafasi hapo? Umepatikana hii kosa kulingana na court imeamua kukuachilia uhuru. Sasa hiyo ni maamuzi ya Yesu. Huyu jaji amebeba nini? Kuna kitu amebeba?
Hakuna.
Hakuna kitu amebeba. Sasa yeye anasimama kwa nafasi ya kwamba tufanye nini? Yeye ukishaenda mbele zake anaangalia, anasema huyu mwachilieni aingie kwa uzima wa milele. Huyu hii kosa yake aende jehanamu mara moja. Huyu hata si kwa nini mmemfikisha hapa. Peleka huko jehanamu. Huyu mwingine anapewa nafasi, hebu jitetee. Haleluya. Ndio maana kuna wakati niliwahubiria hapa nikakwambia kwamba sisi tumezaliwa na wachawi, tumezaliwa na waganga, tumezaliwa na mizimu.
Yes. Yes.
Sasa tayari tumezaliwa na makosa, tuko kwa kiziko, tumeshaambiwa uko na kosa.
Yes. Yeah.
Kama ni usharati umeshafanya, kama ni wizi umeshaiba, kama ni kudanganya umeshadanganya. Sasa uko kwa kizimba pale, imeshasomwa. Sasa swali lako ni kwamba utajitetea ukiwa wapi? Halo. Wangapi wameenda kotini? Amen. Nashukuru. Inafika wakati mtu akisha makosa yake imeshasomwa, ni wakati wake wa kujitetea. Unakuta mtu amekuja pale, ndugu, umepatikana na makosa hivi na hivi na hivi na hivi, ni wakati wako wa kujitetea. Unaambiwa unaweza ukaamua ukanyamaza kimya.
Koti ya Mungu.
Koti iamue, au uende upande ule na ukiwa na mashahidi uyaite.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba Mungu wangu anisaidie wenye nahubiria niwe na shahidi ataingia kwa uzima wa milele.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Wale nahubiriwa niwe na shahidi ambaye ataingia uzima wa milele.
Uzima wa milele. Amina.
Nikifika pale nataka kujitetea, anakuja anasema hata mimi ni shahidi, huyu alinihubiria.
Alinihubiria. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Wewe angalia kama unataka kuangamia, alafu usikie ngoja kwanza, mimi ni shahidi, huyu alinihubiria.
Ya kwanza huyu. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui mnanielewa? Na itatokea saa ile wewe mwenyewe umejijua wewe ni nani. Ni vile utakuwa umejua kwamba nguvu zako ziko kwa nani. Usiseme nguvu zako ziko kwako. Ndio maana huyo alisema unajua wewe.
Wewe
Sasa mwanzo wa kila jambo nani anajua?
Mungu.
Mungu ndiye anajua. Hata mwanzo wa mwaka huu ni Mungu alijua ni wangapi watavuka.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wengine poleni sana wale ambao mnanialika tarehe 25. Najua wengine wanashangaa kwa nini mchungaji tukimwalika tarehe 25 haji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua mchungaji anafaa kuombee usipewe sumu kwa hizo sherehe zenu.
Yeah.
Mchungaji anafaa kuombee usianguke na gari.
Amina.
Sasa nikikaa nikule ni relax. Haleluya.
Amen.
Najua wengi mnasahau, mnashangaa.
Haleluya.
Amen.
Unanikuta kwa nyumba, hata saa ingine nimefunga tu mlango, niko ndani, nyimbo za kusifu zinaimba. Unashangaa, mbona mchungaji ako ndani, mbona nimemwalika kwangu hajakuja? Na kwake pia hajapika. Haleluya. Yaani hajapika na hajakuja kwa sherehe. Kwa sababu gani? Ujue ya kwamba Biblia imesema wale watu nimepewa nitatoa hesabu.
Hesabu.
Haleluya. Kwa vile wewe kama wewe umeletwa kwangu, nitaandika hesabu ya Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi niko pale naambia Mungu, jamani, walinde bila wale wamesafiri, wale wamealikwa kwa sherehe, wale wamefanya, walinde wamalize sherehe zao mapema. Sasa mkishamaliza sherehe zenu vizuri, sasa leo nitakana na mimi nikule siku Krismasi yangu. Haleluya.
Amen.
Sababu hakuna watu wanasafiri. Sasa watu wako hapa hapa karibu wamepelekwa. Niliwaambia mwaka jana tunaomba watoto wafunge shule wasafiri, na tunaomba mpaka warudi shule
Shule.
ili Mungu awalinde hapa kwa hii vurugo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukikuwa kwa huduma, kila kitu kama unajua unamzuia Mungu kukuambia mambo mengine. Sasa ukishamzuia Mungu, hii huduma inakuwa sasa ni yako, si ya Mungu tena. Haleluya.
Amina.
Sasa kama unajua kuna mwingine ukimwambia jamani, nilionyeshwa kulikuwa, hata mimi nilionyeshwa, yaani anakuzukata, hata mimi nilionyeshwa, jamani, nilionyeshwa ulikuwa unaenda, hata mimi nilionyeshwa hiyo, wachana na hata mimi nilionyeshwa. Haleluya. Sasa natakikana kitu cha mimi najiuliza swali. Sawa, mimi naonyeshwa sawa, na mwenye anaonyeshwa kunihusu anafaa kuona nini? Hiyo ndio swali mimi inanisumbua. Nisikae duniani kwamba ni mimi peke yangu naonyeshwa. Najua kuna wengine
Wanaonyeshwa.
wanaona nini kunihusu. Halo. Hiyo ndio mimi huwa inanisumbua. Lakini hii ingine mimi hainisumbui. Hii ya watu ingine hii hainisumbui kabisa. Sababu najua kuna wakati. Naomba hiyo. Haleluya.
Amen.
Najua kuna wakati, ndio maana nimewaambia kwanza, unaweza kuwa uko mwenye haki na hujui Yesu atakuja lini. Ombi yenye nafaa huko unaomba kila siku, nimekwambia omba Mungu, naomba unisaidie siku yangu ya mwisho unikute katika nafasi inayofaa kurithi uzima wa milele. Umetoka kanisani na upako, ukitoka tu unaenda unakutana na vitina mpaka ule upako ulitoka nao kanisani alafu Yesu ameingia. Kwanza mwingine anasema kama huko ndio kuokoka na ikae, na Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kupanda kiroho, jambo unafaa kufanya ya kwanza, hata ukiletewa mgonjwa, jambo la kwanza unaambia Mungu, unajua wewe. Hata ukitaka kutoka kwa nyumba unataka kwenda kibarua, unaambia Mungu, mimi natembea tu, lakini wewe unajua mahali nitapata kibarua. Haleluya.
Amen.
Ukienda shambani kulima, unaambia Mungu, mimi naenda tu kulima, lakini mavuno najua wewe. Ukiwa na hiyo mawazo, huduma yako itapanda, sababu tayari Mungu umemweka mbele. Haleluya. Na ndio maana mimi niliwaambia hata kanisa ikiwa na upako, siwezi nikakuhakikishia mimi ndio nimesababisha upako kae kanisani. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia huko nyumbani kulikuwa na kamzee, kalikuwa mama mzee alikuwa anakaa huko nyuma. Saa ile ile siku hakuingia kanisani, ilisemekana kiongozi wa ibada yuko kanisani na kanisa imejaa watu zaidi ya 200. Hadi kiongozi wa ibada hayuko, na watu wote wenye wako mbele wako, hakuna mtu hajakuja.
Hajakuja.
Unaambia kiongozi wa ibada hayuko. Hata mchungaji akashindwa, kiongozi wa ibada hayuko. Unajua unaweza endesha ibada ukiangalia unashindwa kuna nini hapa kanisani. Unajaribu kuzoea, hakuna kitu kinasonga.
Nasonga.
Unaambiwa kiongozi wa ibada hayuko. Haleluya. Ile siku alijua kiongozi wa ibada, karibu mchungaji azimie. Haleluya. Karibu mchungaji azimie. Kiongozi wa ibada hayuko, yule ambaye anakuombea kila siku. Sasa yeye akaingia maombi, anataka kumjua kiongozi wa ibada.
Wa ibada.
Alikuta mzee wa watu, mama mwenye miaka 68, huwa anakaa pale mwisho, hana cheo, yaani hana chochote. Yeye anakuja tu na kukaa na kwenda nyumbani. Watu wanamjua tu, yeye anakuja tu na kukaa na kwenda. Halafu unabii imesema yeye ndio kiongozi wa ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana niliwaambia katika mkutano mkubwa, hata mimi naweza kosa kujua mwenye amesababisha upako. Haleluya.
Amina.
Hata Yesu alishindwa kujua nani amemguza. Akauliza, nani ameniguza? Haleluya. Hata Eliya, saa ile mama mtoto wake alifariki, akaja akipiga nduru, Gehazi akauliza Eliya, huyu mama ana nini? Eliya akamwambia, Mungu hajaniambia. Haleluya. Mungu hajaniambia. Kwa hiyo ukija kanisani, kuna yule anafaa mueleze mchungaji shida yake ndiyo aombe. Kuna mwingine mchungaji atamuona tu na aendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaanza na unajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio niliambiwa ile kanisa ya mchungaji wa kanisa la kuhamahama, hiyo jina ikafutwa. Mchungaji wa kuhubiri wachawi, hiyo sijui hiyo kama bado inaendelea ama bado iko.
Yo wacha.
Eh?
Yo
Haleluya. Kwa hiyo tunabandikwa majina baada ya majina. Na ndio maana umeona mtumishi amesema kama unahubiri mahali panaenda tu nywee, kimbia. Sasa hujui watakukamatia wapi. Haleluya. Tunaelewana? Na unaona mtumishi wa Mungu alipoulizwa swali alisema unajua wewe. Ili Mungu akutume mahali anakuandaa na anakupa chenye unaenda kusema. Na ukiangalia katika huduma zote Mungu alikuwa anasimamisha miujiza ili huduma yake ikubalike. Haleluya. Hata Yesu alikuwa anaenda akishapona mtu. Kuna mwingine tu ndiye alinishangaza kwa Biblia. Yeye alikuwa kipofu akapakwa mate na matope, akaambia enda uoge kwa mto fulani. Tena alipewa mto wa kwenda kuoga, si kwenda nyumbani, na nyumbani kulikuwa na maji. Nyumbani kulikuwa, lakini aliambiwa enda uoge, uoshe uso kwa mto Yordani. Yeye akaenda. Alipofanya hivi akaona nimeona, watu wakashangaa, we umeona? Sasa ile wameshangaa, wasema umeonaje?
Unaonaje?
Akasema nilikuwa mtu mwingine anaitwa fulani, ndio alinipaka matope, akaniambia niende nioge hapa.
Na sasa
Akaambia huyo mtu ni mchawi. Akasema hata akiwa mchawi, akiwa na kitu yenye najua, awe mchawi awe mwizi, chenye najua nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hayo mengine jiwekeni. Haleluya. Sasa kama wewe ni mtumishi, ambia Mungu fanya kitu ili watu wakujue kwamba ni wewe umenituma. Na hata Yesu alipoenda kumfufua Lazaro, aliinua mkono wake akasema, najua kila wakati unanisikiliza. Nani anasema Mungu hamsikilizi? Halo? Alisema kila wakati najua unanisikiliza, na kuomba ufanye ili wajue kwamba ni wewe ulinituma.
Tuma.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi ya Yesu ilikuwa ni moja tu, wamjue Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliye tu.
Aliye
Lakini mambo mengine ilikuwa inafanyika ili ajulikane kwamba ametu. Sasa sisi watumishi tunaomba Mungu afanye kitu, hata kama watu watakuwa na umbea wao, kutakuwa na wawili watatu wanasema lakini
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuwa tu na watu wawili watatu watasema hata kama mnaongea, mimi siko hapo, chenye ninajua ni hii, ni hivi. Lakini ukifanya huduma bila kamuujiza, bila kauponyaji, bila watu kufunguliwa, hata ukijaza kanisa, question mark. Sasa kuuliza, je, mnatumia nguvu gani? Mnatumia nguvu gani? Mnatumia nguvu? Hakuna nguvu tunatumia. Tunaambia Mungu, unajua wewe mwanzo wako, mwanzo wa wanajeshi wako wa kuhubiri Injili, lazima uambie Mungu unajua wewe.
Wewe. Wewe.
Na kama hujui miujiza iko sasa, nataka uniambie, wana wa Israeli kelele iliangusha ukuta ambao umejengwa, ambao umeaminika. Tupige tu kelele yetu hapa, ije hata mkipiga hata sioni nini kitu.
Hata ufa.
Hata ufa. Hata mpige kelele hapa hata ufa. Sasa niambie, je, ni wana wa Israeli walipiga kelele? Eh? Wao, unajua Mungu ametuweka sisi tufanye tu ishara na yeye afaa miujiza.
Amina. Afanye.
Haleluya. Yaani umeambiwa tu fanya hivi, ukishafanya Mungu naye anafanya muujiza. Sasa nimekuja Eldoro, sijui Mungu hajaniambia nifanye kitu, alafu mimi nifanye. Je, muujiza utakuja? Lazima Mungu aniambie kwa maombi ya leo, ombea jambo hili na jambo hili na jambo hili. Ndio nikija hapa nikitaja hilo jambo, unakuta limegusa moyo wako, sababu ni Mungu alikuwa anajua ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeelewana? Sasa kuanzia leo, kama ulikuwa umesahau kuambia Mungu unajua wewe, kuanzia leo hii uombi kupita kufika mpaka Jumapili, andika vitu zako, uambie Mungu, hizi vitu nilitarajia kufanya mwaka jana, na hata sasa hii natamani kufika kiwango hiki, lakini haya mambo yote mimi nimeandika tu, lakini unajua wewe na unajua kile kinanifaa, hata labda chenye kinanifaa sijaandika hapa. Haleluya. Tumeelewana? Unaweza kuwa unataka kwenda Amerika na pikipiki, utafika?
Anajua yeye.
Mungu ndiye anajua utafikaje Amerika. Nani mwenye anaweza fika Amerika na pikipiki ainue mkono? Mimi niko na pikipiki. Aniambie tutaweka mafuta ya shilingi ngapi? Haleluya. Sasa katika kila step ya huduma unafaa kujua ya kwamba katika huduma hakuna kitu unajua.
Kwa hivyo ukishajua hakuna kitu unajua, utasababisha Mungu kenye Mungu anajua. Kama vita vinakuja, Mungu anajua. Kama vitina vinakuja, Mungu anajua. Kama wachawi wamejipanga kukuroga, Mungu anajua. Kama wamekupeleka kwa mganga, Mungu anajua. Tayari umeshamwambia unajua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipoanza huduma niliomba ombi moja, niliambia Mungu, hii dunia kuna mambo mengi, naomba tu nisaidie. Sitaki nife kwa mikono ya mganga ama ya mchawi. Nitalalamika sababu bado nitakuwa sijamaliza injili. Naomba kama nikukufa, nikufe kifo chenye umeniandikia wewe, ili nisiwe na kitu cha kulalamika kwamba nimekufa kabla ya muda wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu unajua ukikufa kifo ya mchawi, hata utukufu wa Mungu kwako. Takana huyu mchawi ajaribu kuniua ashindwe.
Ashindwe.
Akishashindwa aanze kujua kama mimi ni mchawi nimeshindwa huyu. Unajua kwanza wanasema uko na mchawi mkubwa, hawakubali Yesu direct. Haleluya. Hawamkubali Yesu direct, wanasema uko na mchawi mkubwa. Na nikaomba nikasema, Mungu ninakuomba jambo lingine. Naomba ninapoingia kwa huduma, linda familia yangu. Sababu mtoto wangu akikufa, alafu nibariki na upako, watu watasema alimtoa mtoto kafara. Ndio maana ako na nini? Na upako. Na hiyo itaingia kwa watu sasa. Cha muhimu, linda familia yangu. Saa ile unanibariki na upako, wakiangalia familia yangu yote, watoto wote wako hai. Wakiangalia mke wangu ako hai, wakiangalia mimi mwenyewe niko hai, wanasema hapana, hapa kuna ki. Sababu dunia ni ile ile. Mtoto wako akifariki tu, sasa upako umejaa upako. Mtu anatokea tu, ako na watoto wangapi? Ako na watoto wanne, watano alifariki. Ndio maana ako na upako. Kumbe ni hiyo. Hiyo na mtu ameshatoka. Akishasema tu ndio maana ako na nini? Umemaanisha nini? Si alitoa mtoto wake kafara ndio awe na upako. Sasa hapo Mungu hatukuzwi sasa. Sasa watu wataanza kusema ako na upako sababu alimtoa mtoto kafara. Hiyo mambo mbili ndio niliomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mangapi?
Amen. Mbili.
Hayo mambo mengine Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata nikiletwa Taveta, sikujua, niliulizwa, niliambiwa Taveta, nikauliza kwani Taveta ni nini? Nikaambiwa Taveta ni town. Na nikalipiwa nauli kutoka Nairobi mpaka Taveta. Na mtu akanilisha mwaka mzima ili nijue Taveta vizuri. Kazi ya kwanza kufanya Taveta ya kujulikana ni kuwa kampeni wa Murutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikazungushwa Taveta vizuri. Nikaenda nikazungushwa Taita tena na gari. Na Mungu akasaidia Murutu akaingia.
Akaingia
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikajua kuzunguka. Sababu unajua gari ya kampeni inapita mahali popote.
kila mahali, kila
Haleluya. Sababu nilipokanyaga nilikuja kufanya ufundi wa mbao. Lakini kufika nikakuta kuna mafundi mazuri wazuri kuniliko. Nikauliza, mimi huyu mtu ametoa nauli ya kunitoa Nairobi mpaka hapa, na hapa kuna fundi kama huyu, ni nini inaendelea? Mungu akaniambia tulia. Sasa unajua kuna kitu hakiingia akilini. Tena leo kwa vile nafasi hii haijulikani, labda hakuna mafundi huko. Kufika nakuta mafundi wamejaa. Ni kuuliza swali naambiwa tuli. Kanisa langu la kwanza kuingia ilikuwa ni Redeemed Town. Nikakaa hapo siku ya kwanza nikaambiwa bado hujafika. Nikaenda ingine nikaambiwa bado hujafika. Nikaenda ingine nikaambiwa bado hujafika. Mahali nilienda nikatulia ni Ifata. Ifata nilikaa hapo mwaka Mwaka mzima. Baada ya mwaka Mungu akaniambia bado sijafika. Sasa nikashindwa. Sasa sijafika, naenda wapi kwani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huku superpower si mimi nilikuja superpower. Ni mke wangu alisindikiza mtu kwa maombi. Haleluya. Yaani mtu unafika amepita, jamani, naenda kwa maombi na tunisindikize, na mke wangu naye akamsindikiza. Si mimi, yeye anasindikiza. Akienda kwa maombi akakuta kuna nini? Kuna kongamano. Akakaribishwa kwa kongamano. Kongamano ya wiki moja. Haleluya. Sasa unajua nilikuwa na baiskeli. Sasa kongamano inaisha kuchelewa, nikaona sasa mke wangu saa hii natembea barabarani usiku. Ikabidi niende na baiskeli, kongamano ikiisha nimchukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sasa nilipofika mahali pale siku ya kwanza nilifika saa ile kongamano inaisha, yani kale kama maneno kwa mwisho mwisho, kale kakumalizia. Siku ya pili tukaenda na yeye sasa, tukaenda tukakaa. Sasa kitabu yangu nilikuwa nimeshaandika vitu zangu moja baada ya mpaka ya mwisho. Sasa yule mhubiri aliposimama akaanza akajibu swali la kwanza, akajibu swali la pili, akajibu swali la tatu. Unajua yeye anajibu maswali yangu, yeye hajui kama anajibu maswali yangu. Yeye anafundisha. Akaachia hapo. Kesho ikabidi nirudi, sababu unajua maswali yangu inajibiwa. Nilienda hata kabla ibada haijaanza. Nikaenda nikaketi pale nyuma. Tena akaendelea kujibu, akaendelea kujibu. Nikajua labda Mungu ameniweka hapa. Nikaenda sasa nikawa ninakaa kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua mimi nilikuwa nimeambia Mungu mimi sijui, sababu hapa kuna mafundi we. Sijui hata mimi umenifanya nimekuja kufanya nini. Naonekana nikimaliza hii kazi nitarudi zangu Nairobi. Lakini nilipokaa pale mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, nabii kutoka Loitoktok akaja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko mjini, nimetumwa madarasani. Kanisa yenye nilikuwa nimeacha kijana wangu anaita Stan, nikamwambia wewe shiriki hapa karibu, sisi tunaenda na mama kule mbali. Nabii akaja akasema, Baba Stan usijifiche huko nyuma, na siko kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi kutoka madarasani ndio bishop akaniita. Akaniambia kuna nabii ametoka Loitoktok. Na yeye ni Mmasai, na wewe ni Mluya, na wewe ni mgeni huku. Najua kabisa huyu mjui. Lakini amesema hivi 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 hivi. Kwani ulikuwa mtumishi? Niambia labda vile unanituma huko na ubaa. Akasema hapana, kulingana na vile alieleza. Sababu unajua niliambiwa nakuja shuleni. Kwa hivyo si kujiweka mimi ni mtumishi. Sababu ni kukuja shuleni na kuja kusoma. Na hapo ndio bishop alijua mimi ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ile kitu mimi nakufundisha ya kwamba saa ile unaambia Mungu unajua wewe, unamwachia nafasi. Haleluya. Na mimi watu wengi huwa nawaachia nafasi. Haleluya. Hata kule tulienda Ngutini, si nilikuwa mimi nafundisha. Huyu mchungaji alipokuja, Bwana Yesu asifiwe, nimeambiwa mtoto ako hapa mgonjwa. Nikanyamaza. Sawa. Yeye akaongea, akaongea, akaombea mgonjwa, akasema mgonjwa anataka uji. Akaleta uji, mgonjwa akakunywa uji. Haleluya. Mgonjwa akakunywa. We, ndio maana wanapendaga kuenda na mtu. Nikiongea isiwe ni mimi naongea. Haleluya. Mimi siwezi, mimi shida yangu ni kwamba huwezi kuja tu na mimi nikwambie uko na shida gani, naumwa na kichwa, tuombe. Lazima nikuulize maswali.
Kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Je, umeamini? Naweza nikakuombea kumbe hujaamini. Sasa nilikuwa namuelekeza huyu akaingia mbio. Mimi nikanyama. Yule mwenye alisababisha nijulikane mimi ni mchungaji, Pastor Mololo. Najua unamjua. Ndiye alisababisha nijulikane mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Haleluya. Sababu unajua ukiambia Mungu unajua wewe, hata ukipatikana na kitu kama hiyo, Mungu si alikuwa amejua kuna mhubiri mwingine anakuja.
Yes.
Haja gani mimi nijisumbue? Labda ile kazi si yangu, mtu amekuja kufanya ile kazi vizuri. Mimi nipumzike. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ndio maana niliwaambia tangu nianze huduma nimehesabu vifo ambavyo nimeponea ni 18. Na ndio maana sinanga haraka ya kwenda kufanya huduma. Hata tukikutana na wachungaji wengi, mimi nakaa tu, hata mimi nihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu gani? Huduma ni vita, na ukishafanya huduma kuna malipizi. Sasa ukifanya huduma ambayo si ya kwako, malipizi ikija inakuvaa vibaya. Lakini ukifanya huduma ambayo umepewa na Mungu, hata malipizi ikija haikuguzi. Sasa ukishafika mahali mko watumishi wengi mnavurugana kufanya huduma, malipizi ikija na wavuruga nyinyi wote. Sababu nyinyi wenyewe kwanza mmebishana katika huduma. Hata pepa akiangalia, sasa mtu ako hapa, mimi namvuta aje huku, huyu anamvuta aende kule, huyu mwingine huyu mtu atatoka hapa? Hawezi toka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na mawazo kwamba Mungu unajua wewe, hata mwingine akija wakusifu sana, unaambia Mungu labda umemleta huyu. Halo, labda umefanya nini? Umemleta huyu. Sasa ukishaambia Mungu labda umemleta huyu, unajua utatulia, hata hutakuwa na kinyongo kwamba amekuja kukunyang'anya huduma. Sasa umeambia Mungu unajua wewe, huduma yangu ikifika nitafaa, na kama yangu haijafika wacha niingojee, na kama huduma yangu haiko hapo, Mungu nionyeshe nihubiri wapi.
Acha ningojee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama unajua wewe Mungu hajui, utakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Sababu chenye mimi nimejua katika dunia kuna wahubiri wanahubiri theory badala ya kuhubiri practical. Sasa unakuta mhubiri ako na theory nyingi kuliko practical. Anahubiri lakini ukimuingiza kwa mambo ya roho, anasema roho alikuwa kitaa, siku hizi hakuna kitu kama cha roho hapa. Ukiingia kwa manabii walikuwa kitambo, siku hizi hakuna. Lakini mimi nilikwambia hapa ile Jumapili ya kufunga mwaka, niliwaambia kwamba unaona mtu anaomba mpaka analia, na wewe unaking'ang'ana kuomba hata hautikishiki, ujue wewe uombi kiroho. Haleluya. Sababu unaomba ukifikiria watu wengine. Lakini ukianza kuomba kiroho, uulize Mungu. Ni kama ule mwingine aliniambia hakuna Mungu. Nikamwambia tu mimi hata sina shida na wewe. Kwa vile wewe ndio unajua hakuna Mungu, mimi najua kuna Mungu. Nikamwambia wewe enda tu nyumbani, sitaki uombe maombi mengi. Omba tu Mungu, wanasema wewe uko, kwani uko kweli? Hiyo swali aliuliza chenye aliona, anajua mwenyewe. Kilimtoa kwake nyumbani asubuhi, mimi bado nimelala saa 11. Mchungaji, kushindwa saa 11, nani kwa mlango? Nani ameamka saa 11? Kuja kufungua ni yeye.
Nini?
Nini? Nimeota ndoto. Ninaonywa. Nikamwambia sasa wewe usisema hakuna Mungu. Na mimi mhubiri najua kuna Mungu. Na siwezi bishana na wewe kwamba hakwendi unajua hakuna Mungu na mimi najua kuna Mungu. Sasa leo umejua leo kuna Mungu, niombee rehema.
Usibishane na Mungu. Yaani ukiona mtu ako na mabishi mengi, using'ang'ane kubishana naye, unamueleza Mungu. Sababu kuna mwingine hata kuelewa. Haleluya. Mwingine aliniambia watumishi ni waongo, wanataka sadaka. Hakuna hata ukweli unasemwa. Nikamwambia hata kama hakuna ukweli, nataka nikuache na jambo hili moja. Unaona hapa tunakanyaga. Na hii chenye hii ceiling unaona hapa juu, nataka uabudu huyo mwenye alitengeneza hiyo. Kama unamjua, enda kwake asubuhi, umuongeleshe, mwambie jamani, nimekuja kushukuru kwa kunipa mahali pa kukanyaga. Si shamba inanunuliwa? Sasa sio shamba imenunuliwa ukanyage. Huyu anakanyaga alilipiwa na nani? Nikamwambia huyo tu, muabudu huyo mwenye ameomba mbingu na nchi peke yake. Mambo mengine wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kupanda unaweza ukaombewa sana na ukabaki pa. Shida ni wewe mwenyewe. Mungu na wewe mko na uhusiano gani? Je, unapatia Mungu nafasi umwambie hili jambo ni wewe unajua? Ni wewe unajua. Nataka ufike mahali hata ukiingia jikoni kupika chakula unaambia Mungu, Mungu wewe unajua kama hii chakula kitaiva ama hakitaiva. Hamjai pika ugali mbichi? Hamjai pika pilau mbichi? Kwa nini itoke mbichi na uko na kuni? Eh? Haleluya. Yaani nataka uingie kiroho, hata mgeni akiingia unaambia Mungu, Mungu wewe unajua huyu kwa nini ameingia kwangu leo. Kwa hiyo kama anakuja na umbea tayari umekabidhi Mungu. Kama alikuwa ameleta umbea itapotea. Ulikuwa unasemaje? Nilikuwa yaani imepotea, najaribu kuitafuta haiko kwenye mtandao. Sababu hiyo yote imefanya nini? Imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa nataka kuanzia leo, ambia Mungu unajua wewe.
Wewe.
Ambia Mungu mimi sijui chochote, lakini hii mambo yote inaendelea ni wewe unajua. Naomba unisaidie. Umenituma pale kwenda kuhubiri, naomba unisaidie. Umenipa hii shamba nafaa kulima, naomba unisaidie. Watoto wangu wako shuleni, naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio niliwauliza tu wenye wako na watoto hapa Big Smile. Mtoto wa kwangu alifika pale anashangiliwa, mtoto wa mchungaji, na watoto wa wachungaji wengine wako hapo. Kwa nini wa kwangu tu ndiye ashangiliwe hapo? Kwa nini ashangiliwe? Nikajua kumbe hata watoto wanajua mimi ni mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu zingine lazima umweke Mungu, yaani hiyo wazo isitoke kwenye mawazo yako. Mungu unajua we. Ukijua hivyo, mtu akija kukutukana nyumbani, hutamtukana. Akija tu we mjinga, unafanya nini hapa? Wewe ndani unaambia Mungu, hii ni mpya. Lakini chenye kimemleta we unajua we, naomba tu nisaidie. Haleluya. Sasa kuna mambo mengi, tukiwa makini katika ulimwengu wa kiroho tutapanda sana. Hata vitu zingine shambani tunataka Mungu atuambie wakati huu tunaotesha nini. Kama mwaka jana Mungu alisema wenye wataotesha maharage, otesha maharage kama kichaa. Kama uko na shamba otesha kama kichaa. Wale waliotesha, Mungu alitenda ama hakutenda? Haleluya. Sasa nataka tuwe tunauliza Mungu, niko na shamba nioteshe nini? Mungu akikwambia otesha mahindi, usiangalie msimu. Enda otesha nini? Mahindi. Kipindi kile kingine watu walikuwa wanaotesha maharage Mi Mungu akaniambia nioteshe miogo. Maharage ilienda na maji. Mnakumbuka eh? Miogo tulikula miogo eh? Haleluya. Niliuza, nilikuwa nauzia wa shuleni kupika vikilipu hapo. Na nikaenda vizuri. Haleluya. Sasa hapa tunafaa tuambie Mungu unajua wewe. Sasa ukishaambia Mungu unajua wewe, sasa ndiye atakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Utakuwa umelala, unaona mtu anakuja ako na shida fulani. Sasa unamwombea kwa ndoto, ukiamka asubuhi mlango hodi. Hey, mchungaji, mimi nimekuja kukwambia niko na shida hii na umwanga na kichwa sana, nafanya hivyo. Ukikumbuka ni ile maono, kumbe ni huyu. Sasa unajua chenye utafanya, utamuombea tu vile ulikuwa unaomba kwa ndoto, sababu tayari Mungu alikupa mwelekeo wa kumuombea. Sasa au si wewe unafanya kazi, tayari Mungu amekwambia kuna mtu anakuja, ako na shida hii, ako na shida hii. Mchemshie maji umpe akunywe, ama ombea chumvi umpe, ama ombea maji umpe akunywe. Sasa wewe ukiamka, wewe akija tu tayari uko na mfano wake wa kumhudumia. Haleluya. Na kama unajua huduma, unashtukia tu kwa mtu amekuja, unashinda sasa huyu nimsaidieje? Unajikuna na sasa inabidi tu uombe sababu wewe ni mtumishi. Lakini hauombi kulingana na vile Mungu amekuambia.